Wanaishi muda mrefu kuliko wababu. Wabibi mnajihusisha vizuri sana nyinyi wamama, mnajihusisha vizuri. Hata kuja hapa ni sehemu ya kujihusisha, si ndio? Wanaume hawana tabia ya kujihusisha, social life yao iko chini sana. Yaani kwenye familia wanategemea huruma ya mama tu ndo atoboe. Wakishafika umri wa miaka 60, 70, mwenye nguvu ni mama. Si mmoja tu, watu miamala inaingia kwa mama yao. Si mama alikaa na wao fresh. Baba zilikuwa unalopoka lopoka na kuangalia sema wewe dawa yako iko jikoni. Toka tuko tumboni unatusumbua, tumezaliwa unatusumbua. Unaendaga safari sijui unaendaga wapi? Kwanza tumesikia kumbe una nyumba nyingine. Wewe jamaa msumbufu sana. Na nyinyi sema mna tabia nyingine mbaya. Mkigombana na watoto mnawamanipulate kwa kuwatisha, ngoja baba yako aje. Afu baba naye akija naye sijui akili naye ajui huu ni mtego, anachapa chapa hata aulizi kesi imeanzia wapi. Mama anageuka upande wa pili anamwambia kaa ule chakula babako atakuchapa tena siku nyingine. Washapatana hapo. Dogo anaendelea kuscore kwenye ile score card mpaka sasa hivi anaanza kuonekana mshindi, mpaka sasa hivi mama keshapiga mtu 3-0. Akija kuwa mtu mzima, mama anakula favor zote, baba unabaki peke yako tu.